Asante, naitwa Rebecca Gwambasa, ni afisa ustawi wa jamii nasimamia shughuli za ustawi wa jamii mkoa wa Kagera. Ni mratibu wa mpango jumuishi wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa siku ya leo tumekuwa na kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mpango, na ni utaratibu wetu wa kila robo wa kufanya vikao hivi vya kutathmini utekelezaji wa shughuli mbalimbali zilizopangwa chini ya mpango huu wa makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo leo tumefanya tathmini, tumepitia maeneo ambayo yametekelezwa na kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa. Tumefikia maazimio kadhaa ambayo tunayatekeleza, afu tutakuja tena kuulizana utekelezaji baada ya robo inayofuata kuisha.
Maeneo gani hasa ambayo umeondoka nayo kwamba ni ya kufanyia kazi zaidi ili kuweza kumiti malengo?
Asante sana. Kama ambavyo mpango ulivyo na maeneo makuu matano, eneo la kwanza ni afya. Kwa hiyo tunaangalia afya, na mpango huu unalenga sana watoto wenye umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Kwa hiyo kwenye afya kuna masuala ya chanjo, kuna masuala mengine mbalimbali ya afya za watoto, lakini pia tunalo eneo la lishe. Kama tunavyofahamu, lishe ni muhimu kwa watoto, lakini kuanzia mtoto anapotunga akiwa mimba mpaka mama anapojifungua na mpaka umri huo kama ambavyo tunasema. Kwa hiyo eneo lingine la tatu ni eneo la ujifunzaji wa awali. Hapa tunaangalia vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, tunaangalia kona za malezi hasa kwenye maeneo ya kijamii, pamoja na maeneo mengine ambayo watoto wanaweza kujifunza kitu kimoja au kingine wakiwa na umri huo kama ambavyo nimesema. Lakini eneo lingine la nne ni ulinzi na usalama wa mtoto. Hapa tunaangalia masuala ya ukatili. Tunahakikisha sasa watoto wanaondokana na ukatili na wanakuwa salama. Lakini eneo lingine la tano ni eneo la elimu. Yes. Okay. Sana kwenye utekelezaji wa afua mbalimbali hasa afua ya lishe na afua ya afya, kumekuwa na ushiriki hafifu wa wanaume hususan kwenye siku ya afya na lishe ya kijiji. Tunao utaratibu wa kuadhimisha siku ya afya na lishe ya kijiji kwenye kila kijiji kwa kila robo. Halmashauri zinatakiwa zifikie kwenye kila kijiji. Kwa hiyo pale wanaalikwa wanajamii mbalimbali. Kwa hiyo wote wanawake na wanaume wanafundishwa masuala mbalimbali ya lishe, masuala mbalimbali ya afya. Kwa hiyo kumeonekana kwamba kuna wanaume ni wanashiriki kwa kidogo. Kwa hiyo moja ya azimio la kikao hiki ni kuendelea kuhamasisha wanaume washiriki kwenye afua hizi za afya na lishe ili kuwa na malezi yenye mwitikio, kwa sababu eneo moja kubwa ambalo tunakosa taarifa ambazo ni mahususi ni eneo la malezi yenye mwitikio. Na sisi tunaamini kwamba mwanaume akishiriki kwenye malezi basi tutakuwa na kizazi chanya ambacho kitakuwa na uelekeo mzuri. Kwa hiyo tumewekeana azimio la kuendelea kuwahamasisha ili waweze kufika kwenye haya maadhimisho au uhamasishaji mbalimbali, lakini pia tutatumia hata vikao mbalimbali ambavyo vinatokea kwenye ngazi ya vijiji, ngazi za kata, hata ngazi ya halmashauri pamoja na mkoa, kuendelea kuwahamasisha ili wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumsaidia mama na mtoto pamoja na baba.
Majina naitwa mkaguzi wa polisi Susan Salvatori Kamwaga, mchaji wa dawati la jinsia mkoa wa Kagera. Nimeshiriki kikao cha leo kinachohusisha programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambao mtoto ambaye tulikuwa tunamzungumzia ni kuanzia mwaka 0 mpaka 8. Programu hii ina vitu muhimu inavyoshughulikia navyo, ikiwemo masuala ya afya, elimu na malezi kwa ujumla. Katika vitu hivi kama visipofanyika vizuri kwa usahihi, kuna ukatili unatokea humo. Mtoto asipopata elimu, mtoto asipolelewa. Tukianza na swala la malezi, kwenye swala la malezi ina maana kuna wazazi. Mtoto asipopata matunzo stahiki ni ukatili. Kwa maana asipopata matunzo tunapata yale makosa ya kutelekeza familia, kutelekeza mtoto. Na kwa ujumla tukijua kwamba kwenye malezi ndio tunatengeneza, ndio msingi mkubwa wa utu wa mtu. Kipindi hiki hata maandiko yenyewe yanatufundisha tumlee mtoto katika njia ipasayo, hata isahau hata atakapokuwa mkubwa. Sasa katika umri huu mtoto asipopata hivi vitu vya msingi ambavyo nimevitaja kwenye elimu, malezi na afya, Utu wake haupo tena na ukatili ndio uko hapo. Ndio maana dawati la jinsia ni la muhimu sana, na nimefurahi kukutana na wadau ambao tunafanya nao kazi kushughulika na masuala ya watoto, kwa sababu ndio ambao ni wahanga wakubwa wa masuala ya ukatili wanapokosa vitu kama hivyo. Wengine wananyimwa ada, hawapelekwi shule, wanazoroteshwa masomo. Kwa hiyo hapo kuna makosa tunayapata hapo mtoto akikosa elimu. Lakini pia kwenye swala la afya, watoto wanakuwa kama wengine ni walemavu, wanafichwa ndani kwa sababu ya ulemavu, hawapati stahiki. Kwa swala la ulemavu si kwamba hastahili kupata elimu. Kwa hiyo ni masuala ambayo pia yanatugusa sisi kama jeshi la polisi, kama dawati la jinsia linaloshughulika na ukatili kwa kuanzia na umri huu.